Niseme tu Mzee Mkapa kuondoka kwake ni pigo kubwa kwa taifa letu. Kwa historia yake mnajua amekuwa ni kiongozi katika nchi yetu wa ngazi za juu. Alianza utendaji wa kawaida akawa kiongozi wa ngazi za juu kwa muda mrefu mpaka kufikia nafasi hiyo ya juu kabisa nchini ya urais. Lakini wakati wake mnakumbuka alisimamia sana kuimarisha mifumo ya kiserikali. Kama mnavyojua, kila awamu nchi hii imefanya mambo ya msingi sana kwenye maendeleo ya nchi na mabadiliko, maboresho ya kijamii. Wakati wa Mwalimu misingi ya nchi na utaifa ilijengwa, lakini na uzalendo ulikuwa kiwango cha juu sana. Wakati wa Mzee Mwinyi mnakumbuka uchumi wa soko huria ndio uliwekwa mizizi. Lakini Mzee Mkapa alipokuja alikuja na sera ya uwazi na kweli, lakini katika kuona usumi tumeingia kwenye uchumi wa soko, ilihitajika mifumo thabiti ya kudhibiti nguvu za soko, lakini na kuweka mifumo ya kisasa ya utendaji kazi na uendeshaji wa serikali na hata uimarishaji wa sekta binafsi. Mnakumbuka ubinafsishaji wa mashirika ya umma na kuimarisha na kuleta ufanisi kwenye uchumi. Na lingine ambalo mimi niseme tu kama watu wa Mwanza tutamkumbuka mzee mwaka huu tu tarehe 21 mwezi wa pili mwaka huu 2020. Mtakumbuka tulikuwa naye kwa takriban siku 3 hapa mkoani. Na mtakumbuka alitupa heshima kubwa sana yeye na ofisi yake, kwa maana baada ya kuzindua kitabu chake kile cha My Life My Purpose Dar es Salaam, la kituo cha pili alichokuja kukitambulisha kitabu kile ilikuwa ni Mwanza. Na mtakumbuka aliongea maneno mazito, na lakini mimi binafsi nilipata fursa zile siku 3 kumpokea na kuwa naye hapa. Kama siku zote viongozi wetu na wazee wetu walivyo, ni hazina kubwa. Kila wakati ukimsikiliza vizuri, kuna mambo ya msingi sana unayachuma, unayavuna. Kwa hiyo na siku ile tukio lile lilikuwa kubwa. Kwa wana Mwanza, sikumbuki tukio lingine kubwa la yeye mwenyewe kama mgeni rasmi kutokea. Inawezekana Mwanza ilikuwa kati ya sehemu za matukio rasmi yake yeye mwenyewe kutukia nchini, ukiacha matukio mengine ambayo yanakuwepo kama pamoja na viongozi wengine. Kwa hiyo Mwanza tuna historia kubwa na Mzee Mkapa, lakini ni mtu ambaye amechangia sana kwenye maendeleo ya nchi yetu, na kama Watanzania huu ni msiba wetu sote, lakini tuna wajibu wa kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kumweka mahala pema peponi. Nakumbuka, sikumbuki tarehe halisi, lakini alipita Mwanza hapa akiwa na timu yake ya Mkapa Foundation. Wakati huo Mheshimiwa Rais akiwa Chato, nafikiri mwaka jana kwenye mwezi wa 9 wa 10 kama nitakuwa sijakosea, akielekea Chato kukabidhi miradi ya afya. Na nakumbuka Mheshimiwa Rais alikuwa kule mapumziko, lakini alishiriki tukio hilo. Kama kumbukumbu zangu zitakuwa sawa, nilimsikia yeye mwenyewe akisema kwamba yeye pamoja na kuwa rais na senior citizen, lakini yeye kutenganishwa na CCM, yeye ni mwanachama hai na mkereketo wa CCM mpaka hapo Mungu atakapo mchukua, na hilo amelithibitisha. Mzee Mkapa ameaga dunia akiwa mwana CCM asiyetiliwa shaka, lakini kwenye kampeni kama mnavyosema alikuwa ni mtu ambaye anaonyesha msimamo wake wazi, na kiongozi yoyote makini kwenye mambo ya msingi lazima aonyeshe msimamo, na ndio Mzee Mkapa alivyokuwa anafanya. Lakini katika kampeni hizi za mwaka huu kwa vyovyote vile Mzee Mkapa ameacha pengo kubwa. Na juzi juzi tu wengine tulipata bahati, tulikuwa alikwa kwenye mkutano mkuu wa taifa wa kumpata mgombea urais ambaye Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipitishwa kwa 100% ya kura za wajumbe. Mzee Mkapa alikuwa pale, na watu wengi kwa jinsi tulivyomuona na bashasha yake tuliamini kwamba kampeni hizi nazo atakuwepo. Hatukumtilia shaka afya yake, Mungu anajua zaidi, lakini niseme tu kwamba kama mnavyosema kuna pengo, kutakuwa na pengo la wazi kwenye kipindi hiki cha uchaguzi, lazima nikiri. Mzee Mkapa kwanza alikuwa mwana diplomasia nguli, alikuwa mwanadiplomasia nguli anayejulikana. Lakini Mzee Mkapa alikuwa ni mtu ambaye ni makini, makini. Tizama maongezi yake kwenye hadhara, tizama hotuba zake, na yeye Mungu alimpa kipaji kwamba ameweza, kati ya viongozi ambao wameweza kutuachia hazina kubwa ya maandishi ya uzoefu wake wa maisha na uongozi, yeye mmojawapo. Na ukisoma vitabu vyake ile My Life My Purpose, alafu kuna ile collection nyingine imetayarishwa na wale publishers Mkuki na Nyota, unaona ni hazina. Kwa Afrika ile umahiri na unguli wa kidiplomasia ambao tokea wakati wa Mwalimu, ukitizama historia utaona tokea wakati wa nchi za mstari wa mbele kwenye ukombozi kusini mwa Afrika, kati ya watu walifanya kazi wakiwa wasaidizi wa Mwalimu, Mzee Mkapa alikuwa kati ya timu ya Mwalimu. Kwa hiyo Afrika ana mchango mkubwa, si mdogo. Lakini kumbukeni, Jumuiya ya Afrika Mashariki baada ya kufa mwaka 75 iliporudi kwenye miaka ya 90, Mzee Mkapa na wenzake wakina Mzee Museveni na Daniel Arap Moi ndio walikuwa waanzilishi wa jumuiya hii mpya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni mtu ambaye alisimamia sana utangamano wa Afrika, alisimamia sana maendeleo ya bara la Afrika. Na unajua ndio msingi wa taifa letu, kwamba tokea wakati wa kupigania uhuru Mwalimu alituongoza na kutuambia kwamba Tanzania haiwezi kuwa huru kama Afrika haijawa huru. Na nchi yetu mnajua ilivyojitoa. Na wakina Mzee Mkapa tokea ujana wao mpaka wamekuja kuwa viongozi, wameshiriki sana katika mapambano hayo ya kusini mwa Afrika na hata kwa dunia nzima, na kusaidia na kwa nafasi mbalimbali za ubalozi alizoshika. Naamini inawezekana nisiwe na ushahidi wa moja kwa moja, kuna kazi kubwa amezifanya kwa msimamo wa nchi ulivyokuwa. Kwa mimi niseme tu hata kwenye SADC kwa Mzee Mkapa ni mtu tumepoteza hazina.